Kampuni zaKeroche na London Distillers Spirit Limited na nyingine 21 zina muda hadi tarehe 8 mwezi huu kutii mwongozo uliowekwa, la sivyo zitapokonywa. Za Kenya Wine Agencies Limited, Savanna Brands, Patiala Distillers Kenya Limited zimeidhinishwa kurejelea masharti yote. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya usaili wa watengenezaji bidhaa na kampuni za utayarishaji pombe iliyotolewa na Waziri Kindiki. Giverson Maina atuarifu zaidi.
Kulingana na ripoti kuhusu bidhaa na kampuni za utayarishaji pombe iliyotolewa na waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki, iliyoelezea udhibiti na utumiaji wa pombe haramu na mihadarati nchini, kampuni zaKeroche Breweries, London Distillers na Africa Spirit ni miongoni mwa makampuni 24 hatari ya kufungwa iwapo zitashindwa kutimiza mwongozo uliowekwa katika muda wa siku 21. Katika kitengo hicho ni Platinum Distillers, Two Cousins Distillers, Rift Valley Brewing Company, Mamboleo Distillers miongoni mwa nyingine.
We have determined that the manufacture, sale, distribution and consumption and killer alcoholic drinks is a matter of it is an existential threat to the future sustainability.
Kwenye ripoti hiyo ni kampuni tano pekee zitarejelea uzalishaji baada ya kutimiza mwongozo. Hizi ni Kenya Wine Agencies Limited, Savanna Brands Company Limited, Patiala Distillers Kenya Limited, Kenya Nut Company Limited. Usaili huo ulitekelezwa na mashirika manane ambayo ni halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na utumiaji mihadarati NACADA, shirika la ukadiriaji viwango nchini, halmashauri ya ukusanyaji, idara ya huduma za usalama na afya kazini, shirika la kukabiliana na bidhaa gushi, halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA na idara ya upimaji uzani. Darubini.